Tangu ateuliwe kuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars, kocha Stanley Okumbi hajaandikisha ushindi katika mechi nne ambazo Kenya imecheza akiwa kocha.
Number 7 is Abu.
Stars imetoka sare mara mbili na kupoteza mechi mbili. Kocha Okumbi anailaumu safu yake ya mashambulizi ambayo imekuwa butu.
I expect, of course, Jesse Were to score for me when he's in front of the goal. Nobody is maybe distracting his vision. I expect him to score. And of course, it's a challenge. I'm going to challenge him, and I believe that when I field him again, if he gets that chance, he's supposed to score. Do we need another style of supply? But now Jesse Were receiving the ball in front of the goal, then he don't score. What another kind of supply? We are creating a lot of chances, but for sure we are not converting them into goals, because by the end of the day, we are just counting the chances that we created, but we are not saying that we created maybe 5 chances, then we scored 2.
Mechi ya Jumapili dhidi ya Kongo ambayo itakuwa ya kufuzu kwa mashindano ya Kombe la Afrika itakuwa na shinikizo kwa safu yote ya kiufundi ya Harambee Stars, kwani subira ya mashabiki wa Kenya inazidi kudidimia.
Kenyans are on my neck, yeah? Everybody's saying that Okumbi, Okumbi, but by the end of the day, I'm still trying to count the chances that for sure we are creating. If we could have been scoring them, then everybody could have saying the team is good. Of course, it's very important, especially on my side. I need to win, to be honest. Then it's good if we win, of course, it will be counted in the FIFA ranking. So definitely, of course, we need to go there full blast and make sure that we fight to get a win.
Katika mechi ya kujipima nguvu dhidi ya Sudan siku ya Jumanne katika uwanja wa Moi Kasarani, kocha Okumbi alifanya mabadiliko kadha wa kadha katika timu hii, huku kwa mara ya kwanza akimchezesha Ismail Gonzalez ambaye mama yake ni Mhispania na babake ni Mkenya. Gonzalez alichukua nafasi ya Joseph Mbugi na bila shaka alionyesha mchezo mzuri.
For me, I can say it was perfect. Yeah? In fact, I didn't know that he can play like that one, because in the training he was not very sharp, but by the end of the day, he came in, he controlled the game, he was good, and I believe that is the future in our Kenyan football. He can play in the midfield, he can play in the defense, and of course they analyzed that in midfield, of course, there was a bit slow in terms of attacking, as it happened in the last match, and of course he came there, he was marvelous. So I think he might be a solution in that position in Kenyan football.
Tumeimprove sana. Jao vijana nimecheza nao venye hata umeona game umeona ni kama tumekuwa tukicheza mara mingi, lakini mara ya kwanza. Sasa mimi napigia nawapongeza wote au vijana wao pia wenye wamepewa chance, hawaja disappoint nchi na ni future kwa timu yetu ya taifa na nchi.
Kwa sasa Harambee Stars iko kambini kwa maandalizi ya mechi dhidi ya Kongo na bado haijulikani ikiwa kocha Okumbi atakuwa na kikosi mchanganyiko cha wachezaji wanaosakata kandanda hapa nyumbani na ughaibuni, ama atakuwa na kile kile kikosi ambacho kina asilimia kubwa ya wachezaji wanaosakata kandanda nje ya nchi.